Kwa sababu mambo ni mengi asubuhi ya leo. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mark chapter 14. Mark chapter 14 kuanza verse 32 mpaka tutamalizia hapa 42. Biblia inasema hivi: basi wakafika katika bustani iliyoitwa Gethsemane. Yesu akawaambia wanafunzi wake, "Kaeni hapa wakati mimi nasali." Kisha akawachukua Petro, Yakobo na Yohana, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, "Nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa na kukesha." Akaenda mbele kidogo, akajitupa chini kifudifudi, akasali kwamba kama ingewezekana asipitie saa hiyo ya mateso. Akasema, "Baba yangu, kwako mambo yote yanawezekana, uniondolee kikombe hiki, lakini isiwe kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe." Kisha akarudi na wanafunzi wale watatu, akawakuta wamelala. Basi akamuuliza Petro, "Simioni, je, umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja?" Kisha akawaambia, "Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Roho inataka, lakini mwili ni dhaifu." Akaenda kusali tena, akirudi maneno yale yale. Kisha akarudi tena, akawakuta wamelala. Macho yao yalikuwa yamebanwa na usingizi, hawakujua la kumjibu. Alipowajia mara ya tatu, aliwaambia, "Mnalala bado na kupumzika? Sasa imetosha, saa imefika. Mwana wa mtu anakabidhiwa kwa watu waovu. Amkeni, twende zetu. Tazama, yule atakayenisaliti amekaribia." Bwana Yesu asifiwe. Nataka kunena kuhusu Gethsemane, mahali pa kujisalimisha, or Gethsemane, a place of surrender. Gethsemane, a place of surrender, or Gethsemane, mahali pa kujisalimisha. Najua ya kwamba sisi wote tunajua maandiko haya, tumeyasoma ama tumeyasikia mahali. Huu ni wakati after the Lord's Supper, after Yesu alikula chakula ya mwisho na wanafunzi wake, na Biblia inasema ya kwamba Yesu akatoka na wanafunzi wake na wakaenda katika bustani ya Gethsemane. Lakini wakati walifika katika bustani ile ya Gethsemane, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, "Kaeni hapa." Bwana Yesu asifiwe. Lakini akachukua watatu, huyo ni Petro, Yakobo na Yohana. Peter, James and John. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaenda nao mpaka ndani ya bustani ya Gethsemane. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa amewabeba kwa sababu alikuwa anajua mambo ambayo Alishinda vita katika Gethsemane. Tuna celebrate resurrection kwa sababu Yesu alipitia huzuni, alipitia uchungu katika Gethsemane. Bwana Yesu asifiwe. Gethsemane is a place where no one can understand your pain. Ni mahali ambapo hakuna mtu ambaye anaweza elewa uchungu wako. Yesu alibeba wanafunzi wake, wale ambao walikuwa karibu sana na yeye, akifikiria ya kwamba watamuelewa, wataomba pamoja na yeye. Lakini nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, Gethsemane ni mahali pako peke yako. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu ataelewa uchungu wa Gethsemane. Hakuna mtu ataelewa huzuni ya Gethsemane, ni wewe tu. Na ndiposa utapata wanafunzi wa Yesu kila wakati wanalala, kwa sababu they cannot share the pain of Jesus. Hawangeshare huzuni ambayo Yesu alikuwa nayo, hawangeelewa uchungu ambao Yesu alikuwa anapitia. Uchungu ambao unapitia asubuhi ya leo ni wewe tu unaweza elewa. Songa Gethsemane, mwambie Bwana akaweze kukutia nguvu mpya. Mwambie Bwana ya kwamba nimefika Gethsemane, nimekuja kujiachilia totally to your will to happen in my life. Praise the name of the Lord. It's only God who can understand your pain this morning. Ni Mungu tu anaweza kuelewa kile ambacho unapitia asubuhi ya leo. Ni Mungu tu anaweza kuelewa uchungu wako. Ni Mungu tu anaweza kuelewa mapito yako asubuhi ya leo. Ni Mungu tu anaweza kuelewa huzuni yako, uchungu wa moyo wako asubuhi ya leo. Ni Mungu tu anaweza kuelewa. Hata Elkana hakuelewa uchungu wa Hana, ni Mungu tu alielewa uchungu wake. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Elkana alikuwa anamwambia, kwa nini unalia? Kwani mimi si zaidi ya watoto 10? Lakini Hana alielewa uchungu wake. Hana alijua kile ambacho alikuwa anapitia. Hana alijua uchungu wa moyo wake, na akajua ya kwamba ni wakati wangu niwache wengine wote nje na nikaweze kuingia Shilo peke yangu, nikaweze kujimwaga mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. And when the priest saw her, anamuuliza kwa nini unanena kama mtu ambaye amelewa? Na Biblia inasema ya kwamba Hana akasema ya kwamba sijalewa, lakini nimekuja kujiachilia mbele za Bwana. I'm just here to surrender before God, nothing else. Praise the name of the Lord. Our business in Gethsemane ni kujiachilia mbele za Mungu. Vile ambavyo Hana alikuwa ameenda Shilo miaka mingi, walikuwa ameenda na familia yake Shilo miaka mingi. Shida yake haikuwa Penina, lakini uchungu ambaye alikuwa anapitia katika moyo wake. Praise the name of the Lord. Na akajua sasa huu ni wakati wa kuachilia wote ambao ninatembea nao. Ni wakati wangu wa kuingia Shilo peke yangu, ni mimi na Mungu wangu, kwa sababu Mungu ndiye anaelewa shida yangu, Mungu ndiye anaelewa uchungu wangu, Mungu ndiye anaelewa kile ambacho napitia asubuhi ya leo. Hana akajimwaga mbele za Bwana, akamwambia Mungu, kama tu unaweza kunipatia mtoto nitakurudishia. Praise the name of the Lord. It's only God who can understand our pain this morning. Hakuna mtu ambaye anataka kuwa na wewe Gethsemane. Hapo ndio tunapoteza marafiki wakati tunafika Gethsemane. Hapo ndio tunapoteza familia wakati tunafika Gethsemane, kwa sababu hakuna mtu, no one wants to identify with your problem. No one wants to identify with your pain. Praise the name of the Lord. Ni Gethsemane ni mahali pa upweke. It's you alone and God. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ni yeye tu anaelewa uchungu wako. Yesu anasema kama ingewezekana nisiyapitie mateso haya, basi vile ambavyo nataka, lakini utakavyo katika maisha yangu.
Praise the name of the Lord. I always tell people, sometimes the will of God in our lives might be very painful. Will ya Mungu katika maisha yetu wakati mwingine si vile ambavyo tunatarajia. Bwana Yesu asifiwe. The will of God in our lives is not what we want. Na tunaona Yesu akiambia baba yake vile ambavyo yeye angetaka, but that was not the will of God upon his life. Wakati mwingi tunaenda mbele za Mungu na tunamwambia kwamba hivi ndivyo tunataka, but what is the will of God upon our lives? Praise the name of the Lord. Je, Mungu anataka nini katika maisha yetu? Katika huzuni na uchungu ambayo tunapitia, what is the will of God in our lives? Wakati mwingi tunasukuma because of our will, vile ambavyo tunataka, kile ambacho kinatupendeza, vile ambavyo huzuni na uchungu itatoka katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine the will of God in our lives ni tupitie katika uchungu na ili tukaweza kucelebrate the power of God in our lives wakati tutatokea. Praise the name of the Lord. Uchungu katika maisha yetu. Kama Yesu alipitia katika uchungu, hata sisi wakati mwingine lazima tupitie katika uchungu. Na si ya kwamba Yesu hawezi. Yesu anaambia Mungu ya kwamba najua yote yanawezekana kwako. I know it is possible with you. Kwa hiyo alikuwa anajua ya kwamba Baba yake anaweza kumuondolea uchungu ule. Kwa hiyo Yesu akauliza, there is no other way, hakuna njia ingine ya kuokoa mwanadamu ila mimi kwenda katika msalaba. Na Mungu akamwambia kwamba there is no other way, you have to carry the sin of man and go to the cross and die. Praise the name of the Lord. Na mimi nakwambia kwamba asubuhi ya leo hakuna njia ingine, jitie moyo katika Bwana, lazima upitie Gethsemane. There is no other way. There is no other way out. We have to face our Gethsemane. Lazima tupite katika Gethsemane. Kama tunataka kutangaza ushindi wa Yesu katika maisha yetu, lazima tukubali uchungu wa Gethsemane. If you want to celebrate the power of God and the grace of God upon our lives, lazima tukubali kupitia katika Gethsemane. Ni mahali pa kukaguliwa, ni mahali where you are squeezed, where you go through pain, where you don't understand the will of God upon your life. Mara nyingine unauliza, je, huyu ni Mungu? Ni Mungu na neema yake inakutosha. Praise the name of the Lord. Wakati tunaangalia Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia inasema ya kwamba walirushwa katika moto. Na Mungu alikuwa anajua, na Mungu alikuwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walikataa kuinamia miungu ingine, na Biblia inasema ya kwamba mfalme akasema ya kwamba moto iwekwe na iwekwe kali sana na wawekwe pale ndani. Mungu angezuia, lakini hakukuwa njia ingine, lazima wangeingia katika moto. Na Biblia inasema ya kwamba tunajua Mungu anaweza kutuokoa, lakini kama hatatuokoa, even if he will not save us, hatutainamia miungu ingine. Hata kama hataniokoa, hata kama nitaendelea kupitia katika uchungu, I will not bow down to the idol. Shadrach, Meshach na Abednego. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu hakuwatoa katika moto, lakini katika ile moto alikuwa pamoja na wao. Katika moto ambayo unapitia asubuhi ya leo, be encouraged, Mungu yuko pamoja na wewe. Katika Gethsemane ambayo uko asubuhi ya leo, God is there with you. He is there with you. Hata kama watu wengine wote wamekuacha, Mungu yuko pale pamoja na wewe. Jitie moyo.
Katika maisha yetu. Nataka ukaweze kunenea moyo wako asubuhi ya leo na ukawaambia kwamba Gethsemane si mahali pa kuishi. It's not a place to stay. Ni mahali ambapo napita na nikitoka I'll be victorious. Praise the name of the Lord. Gethsemane is a place that God gives us grace to endure the cross. Gethsemane ni mahali ambapo Mungu anatupatia neema na ili tukaweze kuendure msalaba ambao uko mbele yetu, na ili tukaweze kupata nguvu ya kukabiliana na mambo yaliyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Gethsemane ni mahali ambapo tunapata neema. Wakati uko Gethsemane ni mahali Mungu anakutayarisha, ni mahali Mungu anakutia nguvu, ni mahali Mungu anakupatia neema ya kuendelea na safari. Praise the name of the Lord. Na ukiendelea na kusoma Biblia tunapata ya kwamba wakati Yesu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu alipata ya kwamba wanafunzi wake wamelala, hawakuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ni wewe tu utasimama peke yako. Kuna mahali ni wewe tu utaita Mungu peke yako. Wote ambao they cannot understand what you are going through. Hawawezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu unaweza kuelewa uchungu wako. Ni wewe tu unaweza kuelewa mapito ambayo unapitia asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Gethsemane ni mahali ambapo tunapata neema. Ni mahali ambapo tunajua the will of God upon our lives. Tukiwa Gethsemane tunajua ni vipi ambavyo Mungu anataka na maisha yetu. Ni njia gani ambayo Mungu anataka tukaweze kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma historia ya Mary the mother of Jesus, Biblia inasema ya kwamba anatokewa na anakuwa ya kwamba atapata mtoto kijana. Na anashangaa, nitapata mtoto kijana aje na sijamjua mwanaume? Biblia inasema ya kwamba Mary anasema ya kwamba na iwe vile ambavyo umesema katika maisha yangu. Let it be as you have said in our lives. Wakati mwingine tunang'ang'ana tukaweza kuelewa Mungu, we can never understand God. Hatuwezi elewa Mungu. Hata Mary hakumuelewa Mungu, lakini mwanamke ambaye alikuwa na hekima anasema ya kwamba na iwe vile ambavyo umesema katika maisha yangu. Praise the name of the Lord. Sijui kama kanisa tunaweza fika mahali pale ambapo tunaambia Mungu, na iwe vile ambavyo umesema katika maisha yangu. Let your will happen in my life. Let your will come and pass in my life this morning. Sometimes will ya Mungu si vile ambavyo tungetaka. Na Yesu anakuja na wapata wamelala na anawaambia sasa imetosha. He did not complain. He did not feel disappointed because they did not support him. Hakucomplain kwa sababu hawakumshikilia kwa maombi. Hakukuwa disappointed kwa sababu mara ya tatu wamewapata wamelala. Lakini anawaambia ya kwamba it is enough. Imetosha sasa na tuendeni. Saa imefika ya kutoka Gethsemane. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Yesu alikuwa ashajua will ya Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ashajua ya kwamba hakuna njia ingine ambayo Mungu atatengeneza ya kuokoa mwanadamu, lazima niende katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes there is no other way. Sometimes we have to go through pain. Sometimes tutalia, lakini tuko na Mungu katika machozi yetu, katika uchungu wetu, tujue ya kwamba tuko na Mungu. Peter anasema ya kwamba after you have suffered a little while, you will come out established. Praise the name of the Lord. After umepitia mateso, utatokea kama mtu ambaye ako na nguvu. Utatokea mtu ambaye ako na nguvu za kuendelea. Praise the name of the Lord. Nimesema ya kwamba Gethsemane is not permanent. It is a season. Praise the name of the Lord. Let us not give up. Tujitie moyo asubuhi ya leo.
And he starts all over again. Hata anaweza itengeneza mara tatu, anaweza itengeneza mara nne, mpaka itokee vile ambavyo anataka iwe. Praise the name of the Lord. Sijui Mungu amekutengeneza mara ngapi. And sometimes you feel, God, this is enough. And you ask God, until when? Nitapitia hii mpaka lini? I'm telling you, I'm here to tell you this morning, until you be what he wants you to be. Mpaka uwe kile ambacho anataka uwe. You will be pressed, you will be crushed, until you become the very best. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo ni wakati wako dada yangu, na usione kwa nini ni mimi tu napitia haya, kwa nini si fulani anapitia. Kila mtu ako na Gethsemane yake, kila mtu ako na uchungu wake, kila mtu ako na huzuni yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna Gethsemane ambazo zinafanana. Every one of us, we have our own Gethsemane, na lazima tupitie to the end. Praise the name of the Lord. It's our time to surrender totally to the will of God. Tukamwambie Bwana, kama ingewezekana niondolee uchungu huu, lakini si nitakavyo, lakini vile wewe utakavyo. Praise the name of the Lord. I'm here to tell you that the will of God is the perfect will. It might be painful, but it's perfect. Praise the name of the Lord. I'm here to encourage you this morning that God will not let you die in Gethsemane. Ya kwamba Mungu hataachilia ukufe katika Gethsemane. Lazima atakutoa na ushindi. Lazima atakutoa na ushuhuda. Lazima utasema ya kwamba kama sio Mungu alikuwa na mimi katika Gethsemane, adui zangu wangenimaliza. Kama sio Mungu alikuwa na mimi katika Gethsemane, magonjwa yangenimaliza. Kama sio Mungu alikuwa na familia yangu katika Gethsemane, watoto wangu wangekufa. Lazima akutoe Gethsemane na ushuhuda katika moyo wako, kwa sababu ako pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. There is no victory without pain. We have to embrace pain so that we can come out victorious. Praise the name of the Lord. Gethsemane, mahali pa kujisalimisha, a place of total surrender to God. Najua tumekuwa na maswali mengi, tunauliza Mungu, kwa nini, mpaka lini, until when, nitaomba mpaka lini? Nimeomba mwaka mmoja, nimeomba miaka 2, nimeomba miaka 3, until he is through with you. Simama. Praise the name of the Lord. Jitie moyo. It's until amemalizana na wewe na utakuwa na ushuhuda mpya. Praise the name of the Lord. Wengine watakaa mwaka mmoja, wengine watakaa miaka 10, wengine watakaa miaka 2, lakini at the end of it, all of us, we will come out victorious. Praise the name of the Lord. Sisi wote, na Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alitoka Gethsemane na akakutana na Judas, he did not resist. Akasema ndio huyu msaliti wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua this is the will of God upon his life. Na Biblia inasema ya kwamba hata wakati walikuja kumshika, he did not resist. He knew it was the will of God upon his life. Msalaba ulikuwa unamngojea na lazima angekufa katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akapitia mateso mengi na akawekwa katika msalaba na akakufa. Na Biblia inasema ya kwamba siku ya tatu akafufuka, akatoka na ushindi. Na ndio tunasema ya kwamba siku ya leo tumeokoka kwa sababu kulikuwa na ufufuo. Na Biblia inasema ya kwamba after that he went to Mount Olives, na Mount Olive Gethsemane iko tu pale. Na nimeimagine Yesu alikuwa anasema hapa ndio nilipata ushindi wangu, hapa ndio Mungu alijibu maombi yangu, hapa ndio niliacha machozi yangu. Kama amesimama katika mlima wa Mazaituni, anasema Gethsemane knows my pain. Hapa ndio Mungu alinitengeneza, hapa ndio Mungu alinicrush. This is where God pressed me, but here I am.
Lakini wakati ule tutakuwa washindi na zaidi ya washindi. Simama kwa miguu yako. Wewe ndiye unayejua Gethsemane yako asubuhi ya leo. Wewe ndiye unayejua uchungu ambao unapitia. Je, ni magonjwa? Je, ni kazi? Je, ni familia? Je, ni wake? Ni watoto? Ni waume wetu? Gethsemane ni mingi katika maisha yetu. Najua kila mtu ako na Gethsemane yake, kila mtu